Hello.
Habari.
Nzuri, nipe muda kidogo.
Eh?
Naomba muda kidogo kama dakika 15 hivi.
Haya.
Nikusumbue, naomba kipimo kingine. Naomba kipimo kingine. Tuandikie tena hivyo hivyo.
Mgonjwa wako hadi leo ana siku ngapi anatumia dawa?
Itakuwa siku ya 14. Nafikiri siku ya 14. 15.
Kuja Jumangapi? Jumanne.
Ilikuja Jumatatu, dawa kazianza Jumanne. Kwa hiyo Jumanne ya wiki iliyoisha alikuwa na wiki, sisi tukamisi kuja tukaja Jumatano. Kwa hiyo Jumanne alikuwa na wiki, tukaja Jumatano ambayo ilikuwa siku ya 8, leo Jumatano, siku 15.
Unaizungumziaje siku 15 za mgonjwa wako?
Hapa katikati alipata na shida ya UTI. Kwa na sasa hivi bado anaendelea na dozi, nafikiri anamaliza kesho. Eti?
Nimaliza kesho.
Anamaliza kesho. Sasa alilalamika tu homa hapo katikati yake.
Tofauti na UTI, kitu gani ambacho umekiona?
Ukiona shida gani? Kuna kitu alikulalamikia?
Si mwenyewe anaweza kujieleza.
Eti kuna kitu ambacho kilikusumbua hapa katikati toka umeanza kutumia hizi dawa
Hamna zaidi ya UTI.
zaidi na UTI? Je, ile shida yako ambayo ilikuwa nasumbua labda kuhusu tatizo lako la afya, kuna mabadiliko yoyote ambayo labda ilikusumbua sumbua hapo katikati na hali ambayo ilikusumbua katikati, kama jinsi ulivyokuwa unajisikia zamani
Hapana, ipo kawaida kawaida.
kwa kawaida?
Eh, zaidi ya
Je, toka umeanza kutumia hizi dawa na sasa hivi kuna mabadiliko yoyote unaona kwamba kuna nafuu au kuna shida?
Inabidi ujieleze ili ujue, ajue jinsi
Eleza hapa, ndio tuko kwa daktari hapa.
Kwa sababu toka zamani kimaumivu nilikuwa sisikii hivi.
gani,
Ilikuwa
Nilikuwa sisikii hivi isipokuwa tu homa kila mwezi ndio iliyokuwa inanisumbua.
mama ndio ilikuwa inakusumbua sana, ila kwa sasa hivi
Eh, kwa sasa hivi homa pia mwili ulikuwa umelegea legea kuchoka.
ulikuwa unachoka,
Umechoka alafu unasikia joto sehemu za mgongo kuna kulegea ucho.
joto. Je, sasa hivi
Hii inakuwa inakuja ghafla inatoweka.
kwa sababu ya UTI dawa haijafanya kazi vizuri, hajachoma sindano, UTI itakuwa haijaisha. Na nyuma alikuwa anatumia, akisikia tu dalili ya homa anameza tu dawa za mseto anakunywa basi, apimi.
kwa
Ana maana akijisikia hii dalili kama ya malaria, kwa hiyo anaenda kununua tu pharmacy anameza.
na waliokuwa wanamnunulia,
Waliokuwa wanamnunulia
lakini ukiangalia nafuu ipo au
yeye mwenyewe ndo aweze kusema kwamba nafuu anaiona.
ipo? Maana hapo huko kwa daktari anahitaji majibu kutoka kwako.
Usifiche kitu, yani
Kimaumivu zaidi ni hiyo.
Yapo haya
Eh.
maumivu, yapo haya,
yawe ya nani ya UTI.
Yanakuwa yanakuja yanatoweka kama hivyo kulegea mwili na kuchemka chemka sehemu za mgongo huku. Lakini sehemu.
ambapo hali hiyo ulikuwa nayo zamani.
Ilikuwa inatokea hasa nikiumwa homa.
Uma homa ulikuwa unaumwa mara kwa mara.
Kila mwezi lazima ni.
Sasa hivi mwezi haujaisha, nataka tu mabadiliko. Je, toka umeanza kuzitumia dawa na sasa hivi, je, kuna mabadiliko yote ya kanafuu nafuu naisikia?
Nakuwa najisikia kawaida.
Kwa maana hiyo nafuu ipo,
Nafuu ipo, sema tu hiyo homa. Homa iliyo.
homa iliyokupata juzi. Dokta, nafikiri labda bado ni mapema sana kupata majibu kama yeye mwenyewe anavyojieleza, ila kanafuu nafuu naona kwa maelezo yake naona labda kanapatikana.
Mimi nilikuwa nimekuita wewe kutaka kujua. Siku ya kwanza tulipima,
Ndio,
maelezo yake kwa kweli si ya kutosha.
ndio.
Alisema ana nafuu na ule weusi na yale madhara ya vidonge anakula kidogo yamepungua kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nilikuita kwa maana mbili tu. Maana ya kwanza, Tokea aanze kula vile vidonge hadi pale tulipoanza si kumpa dawa, wakati anaendelea na dawa zake. Kwa upande wangu, kwa upande wa vipimo,
Ndio.
naona ilikuwa kuna asilimia 90, 95, kwa sababu kipimo chake, ndio maana nimechukua kipimo kingine. Kipimo cha kwanza niliongeza maji, bado hakijasafika hadi sasa dakika 15. Tukachukua kipimo cha pili, kinasema wiki kwa maana ya negative, lakini haijakuwa safi sana. Kwa hiyo nilikuita kwa maana kutafuta huko sehemu zingine kipimo kingine ili kufuatilia afya ya mgonjwa. Kwangu mimi naona muda si mrefu tutakuwa tumemaliza kwa mujibu wa kipimo.
Aha.
Kwangu mimi tutakuwa tumemaliza, lakini kitu ambacho
Wadudu wote watakuwa wameisha.
kwangu mimi, lakini
Sawa.
kwangu mimi naona muda si mrefu tutakuwa tumemaliza.
Sawa sawa.
Tutakuwa tumemaliza, lakini halo, unaweza ukanipa dakika 10? Okay, asante. Unaweza ukanipa dakika, unaweza ukanipa hizo nini huko kwako kati ya kwangu mimi naona muda si mrefu tunaweza tukawa tumemaliza. Kwa imebakia wingu tu la kutengeneza.
Ndio.
Kwa unachokitaji kipimo
Ndio.
atakachopimwa kiwe kiko safi. Mimi nadhani tumeona package na kila kitu chake. Kwa utapokwenda kumpima sehemu zingine tupate kipimo ambacho kila kitu chake kiko kamili. Hii sipishane pishane tarehe na nini. Kwa nilikupa taarifa hiyo ujiandae.
Ndio.
Nafikiri tarehe 25 tutampima tena tarehe 25, tumpe muda tena tuone je ni mzunguruko wa damu au vipi, ili tupate picha ya tarehe 15 kutoka leo.
25.
Tarehe 25 kutoka leo.
25 ya mwezi,
Leo si tarehe 20. Siku 15 kutoka leo.
siku 15 kutoka leo.
Itakuwa imetimiza mwezi.
Ndio, ndio.
Na dozi yake moja ni mwezi na wiki 2.
Sawa.
Sawa, tunataka tufike kwenye mwezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatutakuja tena baada ya wiki, tutaongeza wiki tupate siku 15 ili tuje tuhakiki.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Na baada ya kipimo cha hapa, kipimo gani ambapo tunaweza tukaenda tukapata kipimo sasa cha kucheki nani wadudu wamo au wamo?
tatizo katika hili taifa bwana, kuna vitu vingi mimi nashindwa kuvielewa.
Ndio.
Ndio maana nikakuita.
Ndio.
Huyu mgonjwa wako kwa mujibu wa kauli yake alienda kupima Kahama.
Ndio. Ndio. Au alipima Muhimbili?
Baada ya, nivumilie basi kidogo,
Yaani nimeuliza nilipoanzia.
Ulipoanzia au ulipoanzia matibabu
kugundulika.
kugundulika? Sawa.
Kwa mujibu wa kauli yake, baada ya matatizo akapelekwa Kahama.
Sawa.
Kahama ndio akagundua shida hii, ndio akaanza kumpa huduma
Ndio. Ndio.
Baadaye nikarudishwa Ushirombo.
Ushirombo
Na hiyo huduma nilianzia kama ya TB.
ya TB.
Ila zile dawa zingine nilianzia Ushirombo.
Ushirombo.
Za HIV.
Baadaye nikarudishwa tena Mboga.
Okay. Ushirombo pale sasa hivi wanatoa dawa.
Ushirombo.
Kuna
Kuna hospitali ya wilaya pale.
Ni hospitali ya wilaya.
hospitali ya wilaya pale.
Ila sasa kwa miaka 10 ulikuja 2010, 2000, kwa miaka 12 alikuwa hapa Dar es Salaam.
2011.
Na kaka yetu alikuwa anafanya kazi Chamazi, kituo cha wagonjwa wa akili cha Muhimbili. Yeye alikuwa anakaa naye kule. Kwa sababu ilifika akili ikaruka, akalazimika kumleta huko. Sasa akawa naye hapo mpaka amekuja kustaafu, kwa maana kwa miaka 10 Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Alienda tu nyumbani hapo juzi juzi na hapa na mwezi nafikiri na kitu, baada ya kufikia sisi maamuzi sasa kugawana majukumu kwamba wewe shughulika na hili, wewe shughulika na hili, kwa hiyo nikabeba na mimi dhamana hiyo ya kuja kushughulika naye kwa afya yake ili tuweze kumweka sawa ili naye aendelee na maisha yake.
Okay, nimezidisha dakika mpaka dakika 20 ambao sio mujibu wa kipimo.
Ndio, ndio,
Kipimo dakika 15 mwisho 20 wanadai.
ndio,
Kwa hiyo sasa hivi hapa tunakwenda dakika ambazo sio rasmi.
ndio,
Kile nilichozidisha maji kinasema positive, hichi sikuzidisha maji, tonye moja ya maji kimefifia, kimesema hivi. Kwa hiyo kwenye pointi yangu kuhusu vipimo,
ndio,
lugha nzuri sina, isipokuwa baada ya mtu kuwa negative,
ndio, ndio,
vipimo, kuna baadhi ya vipimo vinatajwa kama PCR na nini, lakini kwa sababu uko Dar es Salaam na hospitali nyingi ziko Dar es Salaam, unaweza ukapita kwenye hospitali ukaweza kugundua kipimo kipi kizuri ambacho mgonjwa wako anaweza akapima.
ndio, ndio, ndio,
Hala. Sasa nipe dakika 5 tu. Kipimo kizuri anaweza akapima. Anaweza akapima, lakini mimi ninavyofahamu
ndio,
tuna matatizo sana ya vipimo.
ndio,
Lakini hebu jaribu na wewe kuzunguruka utafuta uhalisia ukoje.
ndio.
Sawa? Uhalisia ukoje? Mimi ninachohitaji mgonjwa apimwe kwenye kipimo ambacho kiko sawa. Sasa utakitoa wapi utajua wewe. Mimi nadhani utajua wewe.
Gharama gani nitajua mimi. Lakini vipi kwa sababu wewe uko kwenye taaluma hii unaweza ukajua ukienda sehemu.
Sasa mimi nafikiri nitakuwa navuruga kazi za watu au nitakuwa nasema sio nihusu. Kwa sababu niliona mimi kwenye hizi dispensary zetu na hospitali zetu nikisema nitawakwaza watu.
Ndio,
Sasa kwa sababu si huko Dar es Salaam, Mwananyamala siko da, Temeke siko da, Muhimbili siko da, basi wewe fuatilia.
ndio, ndio, sawa
Fuatilia upate vipimo. Mimi nitahakiki tarehe 15.
sawa sawa
Ndio maana nimempa siku 15.
sawa,
Tarehe 15 mwezi wa
Nikihakiki, kwa maana kuanza kuhesabu leo
baada ya siku 15,
baada ya siku 15 ndio nitamuhitaji ili nihakiki majibu niliyoyapata leo kama yako okay.
ndio, sawa
Sasa baada ya hapo tutaingia kwenye raundi nyingine.
sawa.
Basi wito wangu ulikuwa na maana hiyo.
Lakini sisi wiki ijayo tuje tena kwenye vipimo au ni mpaka baada ya siku
Mimi mpaka tena mpaka wiki 2 tena.
baada ya wiki 2.
Baada ya wiki 2?